Mandhari ya nje ya dimba la Benjamin Mkapa hivi sasa mapema, hali ikiwa na unyevu pamoja na mvua ya hapa na pale hii leo mapema Ijumaa 27 tarehe ni mechi ya ligi kuu ya NBC. Young Africans anamkaribisha Singida Big Stars majira ya saa 12 na robo jioni. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, kama unavyojionea pilika pilika zimesimama kwa muda kupisha mvua ya hapa na pale ambayo inazengea zengea katika dimba hili ambayo inakwenda kusindikiza pengine mechi hii kubwa ya NBC Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Mpenja TV tupo hapa kukuonyesha vile ambavyo hali ilivyo hapa nje ya dimba hili, lakini pia na matukio yote muhimu kabla na baada ya mechi tutakwenda kuyashuhudia kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Picha anakupa Wilvin Trends na tunadhaminiwa na New Turkey Furniture. Hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani pamoja na maofisini. Unawapata Mbezi Beach kwa Zena, bila kuwasahau Automedal Motors Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Kama unavyotazama unaweza kuona vizuri dimba la Benjamin Mkapa linaweza kuonekana, lakini unaona manyunyu manyunyu ya mvua za hapa na pale, hali ambayo inachagiza ama inachangia pilika pilika za hapa na pale kusimama kwa muda. Lakini mauzo ya jezi kama unavyoona bado yanaendelea. Jezi zilizopo hapa unaweza kujionea zimetawala kijani pamoja na njano, kwa sababu hii leo ni shughuli ya wanajangwani kusaka point tatu nyingine muhimu mbele ya Singida Big Stars ambao hawajawa na mwendelezo mzuri pale ambapo wanakutana na Young Africans. Tangu wapande ligi kuu wamepokea vichapo viwili, Liti pamoja na dimba la Benjamin Mkapa 4-1 pamoja na 2-0. Hivi sasa wanakwenda kujiuliza pengine walikosea wapi na ili waweze kurekebisha, lakini Young Africans anatamani kwenda kuendeleza pale ambapo waliishia katika mechi mbili walizokutana, ili kuweza kuhakikisha kwamba anaendeleza moto wake pale pale. Mechi iliyotamatika kwa Young Africans katika dimba hili ni kati yao dhidi ya Azam FC na wakaweza kupata matokeo ya mabao 3-2. Hii leo hali itakuwaje ni jambo la kusubiri na kuona. Ni majira saa 12 na robo jioni itakwenda kukuonyesha vile namna ambavyo wananchi wanapapatuana na walima alizeti kutokea kule mkoani Singida. Mwananchi, mambo vipi?
Safi, niambie.
Upo vizuri?
Nipo bie kabisa.
Bie bie.
Bie.
Umefika kwa kuna jua linawaka vizuri tu.
Na ametoka Magomeni, jua linawaka.
Hali umetoka Magomeni jua linawaka.
Jua linawaka kali.
Umefika Mkapa?
Nimefika Ilala Boma ndo nakuta hali ya kijimawingu mawingu.
Kwa mbele yenu pengine hilo natamani waje wavunje ule mwiko kwa upande wenu ili waweze kupata matokeo. Mechi hapa kwa Mkapa ikichagizwa na mechi ambayo mcheza dhidi ya Azam imepata matokeo. Kwa upande wako leo nini cha mno unakitegemea kutoka kwa Young Africa?
Kwanza Singida na Yanga siku zote mechi zao zinakuwa ni ngumu. Angalau tunapata matokeo lakini mechi inakuwa ni tough. Kwa hiyo Singida leo watakuja kwa niaba ya kuvunja mwiko kwa sababu hawajawahi kufungwa na Yanga toka walipopanda ligi kuu. Lakini naiamini timu yangu ipo vizuri, Mwalimu Gamondi ipo vizuri, lazima atawa, kwa sababu mpaka dakika hii tuna pointi 15 tupo juu, tunaongoza ligi. Kwa hiyo lazima awaambie wale wacheze mpira mzuri Yanga Afrika ili tuweze kupata matokeo, tuwe tuna pointi 18 tukimsubiri mnyama tarehe 5 mwezi wa 11.
Kama nasubiri mnyama.
Naam.
Ila mnyama mpaka hapa atakuwa tayari kama kuna mechi kama mbili hivi hajacheza.
Mnyama kesho anacheza. Anacheza na EF, anapumzika na msubiri Yanga Afrika.
Maana yake nyinyi mkicheza leo maana yake mshampita mbili.
Mnyama anacheza kesho saa 1, si saa 12, saa 1 anza kesho. Akimaliza kesho mechi ya kesho anamsubiri Yanga Afrika tarehe 5.
Tarehe 5.
Naam.
Waliondoka bana wakaenda Misri kule. Moja moja wakarejea hapa. Afisa habari akasema waliondoka paka panya wakawa wanatawala tawala hapa. Hivi sasa mpo kileleni pale, lakini kama mnyama bado kuna mechi zake mbili tatu hajacheza. Hii inawachagiza kiasi gani kuhakikisha leo mnapata matokeo ili hata baadaye yakitokea kutokea bado alama zenu mna uhakika, kwa sababu mlipoteza mechi moja dhidi ya EF.
Kwanza mimi napenda kumwambia tu msemaji wao wa Simba Ahmed Ally, ni swaiba wangu, ni muumini mwenzangu, nakutana naye sana katika nyumba za ibada. Asipende kuizungumzia Yanga sana kwa sababu mwenzake Ally Kamwe hana hata muda ya kuizungumzia Simba. Yeye anazungumzia timu yake jinsi inavyofanya, hata ikifungwa anazungumzia walifanya makosa gani ili mpaka timu yake imefungwa. Na mimi namwambia ndugu yangu Ahmed Ally aizungumzie timu yake. Tumeona hapa mechi ya kwanza na Waarabu wametoka sare 2-2, wameenda kule wametoka sare 1-1 nje out. Siku zote Simba mimi nawaambiaga siku zote, nyinyi mwisho wenu robo finali. Na ili kombe limekuja limeanza robo finali na kweli imedhihirisha kama wao wazee wa robo finali. Ilikuwa ukishinda mechi hii unaingia nusu finali, pia ameshindwa. Sasa na wamefight sawa, lakini mpira hauna namna hiyo.
Lakini wamefight.
Yeye ameingia makundi kwa goli la ugenini, hajamfunga mtu yoyote, kaingia makundi kwa goli la ugenini na katolewa kwa goli la ugenini. Kwa hiyo asiumie sana. Hii yote ni kanuni za kafu, goli lao la ugenini. Si wenyewe tu tumeshinda kule Algeria 1-0, lakini tumeshindwa kuchukua kombe kwa sababu ya goli la ugenini. Nawaambia tu wajipange vizuri, wasubiri mashindano mengine mwakani. Asipende kuizungumzia Yanga Afrika, azungumzie timu yake. Hayo tuyaache, tukuzungumzia Azam. Wametukamia sana. Goli la pili nimemwona msemaji wao juu kule Hashimu Ibwe kafanya hivi imeisha. Nimemwona mchezaji wangu wa zamani Faisali kanyosha mikono imeisha, lakini Aziz Ki akawaona akamwambia nyinyi wanangu subirini. Kapiga hat-trick pale, kaondoka na mpira. Mpira ule amepewa, kuna mtu mmoja anaitwa Anthony Mavunde kapewa mpira ule na Aziz Ki. Kaambia huu mpira wako ondoka nao. Kwa nawaambia tu Singida waje kwa heshimu Yanga Afrika. Wakija bila kuheshimu Yanga Afrika watafungwa magoli mengi. Kwa hiyo waje kwa kuheshimu Yanga.
Kikosi chako kinaweza kumzuia Marouf Tchakei, Elvis Rupia, Bruno Gomez, kinaweza kuwazuia watu?
Mpira siku zote haupo namna hiyo. Mpira mnacheza teamwork. Kwa hiyo wakicheza teamwork, mimi na imani Singida wana timu nzuri kuliko Azam. Na Singida kafungwa na nani huyo? Azam amefungwa 2-1 na mimi Azam nimempiga. Kwa hiyo siku zote naambia tu Singida aje kwa kumheshimu Yanga. Akija bila kumheshimu Yanga anaweza yakamkuta kama yale yalomkuta KMC hapo.
Yale ya Hamsa.
Ya Hamsa. Kwa hiyo haje kwa kumheshimu Yanga.
Hamsa unaziona leo?
Mpira haupo namna hiyo. Utapoamka vizuri zile hamsa uwaga zinakujaga tu. Hakuna mchezaji wote anaosema kama naenda uwanjani naenda kushinda goli 5, zile uwaga zinakujaga tu.
Leo bana, kwa upande wako tulimuona Azizi Stefanie Kia king'ara mchezo uliopita dhidi ya Azam FC. Kwa upande wako leo unamuona nani akienda kung'ara na kuimba baada ya mechi?
Mechi siku zote ile Azizi ile ilitokea tu. Ameng'ara siku ile. Kwa hiyo naambia leo mimi siku zote nasemaga mpira teamwork. Kwa hiyo kama leo Azizi ataibeba timu tena anaweza akang'ara, au kama Max atabeba timu naye anaweza akang'ara. Mchezaji yoyote atakayebeba timu anaweza akang'ara.
Bana, mimi nikutakie mchezo mwema.
Haya, asante sana.
Hii hapa mwanangu. Ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo hii leo kama nilivyokujuza awali, mechi ya ligi kuu soka ya NBC inachezwa hapa. Young Africans anamkaribisha Singida Big Stars katika dimba ambalo lipo nyuma yangu, dimba la Benjamin Mkapa, 12 na robo tunakwenda kushuhudia mechi hiyo ya kukata na shoka kulinganisha na ubora wa vikosi vya timu zote mbili. Yanga hii sio Singida ile iliyomaliza msimu uliopita, na Singida hii sio Singida ile ama Yanga ile ambayo ilimaliza msimu uliopita. Tegemea kitu cha tofauti hii leo na kile ambacho kina ushindani wa hali ya juu. Tupo hapa Mpenja TV, tutakuonyesha matukio yote muhimu ambayo unapaswa kuyaona kabla na hata baada ya mechi husika. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, picha anakupa Wilvin Trends Akinasi, mengi mazuri yanakuja kupitia Mpenja TV.